Ya kwanza wanajiingiza pale katika hizi awards, watasukuma sana hii kitu na ni wajanja sana Cosmos, kwa sababu hawa jamaa wametarget kila sehemu.
Ya katika kaunti.
Yani nakwambia Yani nakwambia wametarget kila sehemu.
Na katika mziki. Alafu kuna zile ambazo niliona pia hazina watu. Itakuwaje? Yani kwamba hakuna mtu alitaka.
Hakuna mtu alitaka.
Kama vile sijui niliona kuna category mingi tu pale hazina watu.
Best entrepreneur, Hakuna mtu pale.
Hamna mtu. Biashara yenyewe wameamua hawataki award.
Eti Best eatery, umeona eh? Na best eatery, labda nikuonyeshe ni kuna beki sijui beki pizza nini na nini. Hakuna base ya Taveta. Zote ni za Voi. Kwa sababu sisi ukasema ni mambo ya kaka Juma haya.
Mimi naona hapa.
Ni mambo ya Voi.
Pizza hapa nini?
Ni mambo ya Taita hayo.
Na jikoni ya nyota ndogo. Sijui aliapply ama aliwekwa.
Aliyekwa.
Si.
Unaona kwa sababu
Alafu Fayazi kwa kala.
Umeona? Huyu jamaa unaona Fayazi huyu? Huyu Bekas. Jamaa ndo anakulaga pale chakula ndo anafanya matangazo.
Mbona iko colored na hizi zingine ziko black and white? Si. Ya bwana ziko colored. Sasa kwa hivyo sasa unasema kwamba hizi awards vile zitatupeleka hapa ni kwamba sasa what happens sasa imefika mahali kweli ikawa ni scam. What happens kwa wale sasa ambao wanaidrive? Kama vile sasa hatujui nani ako behind, lakini tunajua Wayamesh ni kama vile brand ambassador. What happens to him? Brand yake si inaweza ikaumia.
Tena acha nikwambie kitu kimoja. Hizi tuzo nimeona sijui itakuwa ni Mei ama itakuwa ni lini. Hizi tuzo ile siku ambazo zitakuwa zinapeanwa pale. Yaani wakipea watu chuma na wasanii wasikie. Wasanii wasikie, wasanii waone kwamba wewe unasukuma. Nimeona kuna wasanii ako na karibia sijui kura 190, 108, 190 Cosmos, hiyo ni 1900, 1900. Si talent. Watu wanafaa waelewe hiyo bwana. Si talent, Cosmos.
Waite masponsor, watoe resources, watap wao wenyewe.
Hivyo sasa.
Wakupigie simu wakwambie umekuwa nominated kuja kwa gala.
Hivyo Wangesema kwamba video kali labda ya mwaka, msanii bora wa mwaka, tuangalie video ambazo ametoa, mavazi ambayo anavaa, mziki ambao anafanya, interview ambayo amefanya, show ambazo ameperform.
watangaze mshindi ile siku.
Hayo ndio mambo ambayo tunafaa tuangalie kwa wasanii, si kura bana. Cosmos, kama watu wangekuwa hata hii uchaguzi eti wana vote as many times as possible, ingekuwa na uchunguzi ya mambo.
Ingeenda kabla ijaanza. Kweli kabisa.
Cosmos, Best Entertainment Joint.
Zile za kawaida.
Hakuna Taveta.
Zile za kawaida.
Zile za kawaida tunazijua, hakuna ya Taveta hata moja. Yani wao mambo yao
Kule kule kule.
Haya, kuna jamaa mmoja nimeona amewekwa kama anaitwa nani huyu, content creator. Jamaa mmoja wa Wundanyi ambaye anahusika na mambo ya kumsukuma sukuma Athanas mbele, anaitwa Caleb Moses.
Caleb Moses.
Caleb Moses amewekwa kama best content creator.
Creator.
Yule jamaa si mtu wa ku create content. Kwa hivyo hata ule mpangilio wao wa zile awards ni mbovu kabisa. Mambo, acha nitumie mfano ambao ulio hai, wasio kasema kwamba naongea nikidanganya. Hao watu wanashauri watu wanaitwaje? Motivational speakers.
Motivational speakers.
Nimeona amemweka MC Hussein. Jina yenyewe tu MC Hussein.
Hussein.
MC Hussein ni MC. Yeye ana host mashow anafanya nini? Lakini si mtu akwenda kupatia watu ushauri, si motivational speaker. Lakini ako pale.
Kuandika pale.
Ako pale.
Kwa hivyo sasa wewe wito wako kwa ile kamati ambayo inaandaa hizi awards, wafutilie mbali, waanze upya, wapange kitu vizuri hapo. Utawa advise kwanza wafanyaje ama wanaweza kuingiza kwa team mboreshe ama wakwezi.
Ah, Mr. Kisa. Yeye anaweza kaniambia kwamba njoo ujiunge. Unajua hawakutafuta watu wakawaweka, alafu pia wangekuwa wamesha post mahali, jamani, maoni yenu ni yapi? Mnaona tu mbona kabla nani sheria ipitishwe bungeni,
Website iko mahali, namba ya simu unapiga.
namba ya simu iko pale. Lakini sasa hii mpaka nilikuwa naona msanii Tommy D alikuwa anamwambia Wamesh, hebu muadd huyu ambaye anahusika, mweke kwa hii group tumuulize Maswali peke yake.
Maswali. Lakini huyo mtu ni kama hayupo.
Yupo.
Yupo, lakini kama hayupo, maana sasa haadiwi.
Hadiwi na wanajaribu kumficha kwa sababu anajua mambo yataharibika. Waya ameshachaendelee kusukuma sema kwamba hii itakuwa kubwa, hii itakuwa kali.
Lakini kuna hatari ya brand ya Wamesh kuanguka kabisa.
Wameshatanguka kwa sababu gani? Ukiangalia kama ile last time kuna tuzo alishindaga, akazunguka nayo Voi mwezi mzima. Imagine bro.
Ilifanyika Mombasa kule.
Ilifanyika Mombasa wala Nairobi.
Wapi huko.
Mwezi mzima. Alafu juzi nimeona amepost pale akasema katika ile tuzo alishinda alipatiwa 50,000, 50,000. Sawa. Alizunguka na tuzo, hakuzunguka na hela. Na hiyo siku alivyokuja na tuzo akisherehekea, kuna mtu alinibia umbea akaniambia kwamba alienda kanunua mzinga mmoja. Sasa Cosmos, mtu ambaye ana 50,000 ananunua mzinga mmoja kweli? Si ni uongo hiyo?
Kweli kabisa.
Kwa hivyo yeye anashawishi watu watumie pesa, wachague wasanii, wachague wanasanaa, wachague sio kina nani, lakini hii ni mtu anatoa pesa. Hii ni jasho ya mtu. Hii ni jasho ya mtu. Wewe kama unataka kuzawadi mtu, mbona tusiangalie kazi ambazo anafanya?
Na umpe tu.
Umpe. Best, mimi.
Kwa hiyo tuseme kwamba kama kweli kuna watu ambao wanaandaa hili tamasha na ni watu wapo na wako nini, wajitokeze, tuwajue na kina nani.
wajitokeze, Na wajibu maswali yale watu ambao wanauliza. Ukiangalia mambo ya Best Film Production Group, hakuna Taveta. Si eti hazipo.
Nyingi Nyingi sana.
zipo tu. Nyingi sana. Hakuna sio best MC, best host. Haya, angalia kuna mpaka best barbershop. Kinyozi bora.
Hata hatujaona vinyozi tajika hapa zimetajwa tajwa. Na ziko nyingi.
Na ziko nyingi.
Haya, sijui stylist, sasa hair stylist.
best Kweli jamani, hawa watu ambao waliandaa hii shughuli si wabunifu. Watafute watu ambao ni wabunifu, watu ambao kweli wako na nia na lengo la kusupport sanaa. Lakini hawa jamaa wako biashara, wako kadi hawa jamaa.
Wako kadi.
Wako kadi.
Wanatafuta tafuta kitu hapo.
Wako kadi wanatafuta. Umeona kuna mpaka best matatu.
Hapa best matatu. Sasa mimi najua hata nini, tafuta kutafuta matatu ni kazi. Utaitafuta vipi?
Haya, sasa best matatu
Hebu angalia hapa kwa nominees hapo kwa matatu.
Kwa matatu hakuna hata mmoja.
Hajaenda, sasa anashindwa anaendaje?
I say, yani haya hii MZINYI. Hii MZINYI hapa kweli wamefeli. Hii MZINYI kuna mpaka best student leader.
Wa mashule. Sasa kwani wanafunzi wana masimu shuleni ya kuapply?
Best student influencer. Yaani hawa jamaa ndio waamini wako biashara. Wametenga kila
Kila kumi kumi.
Yani si mtu wa stage. Ukiingia wewe pale kama abiria, yule jamaa matatu anafaa kuambia, "Si, hebu nipigie kura hapo 10 10, kando na fare 10 10."
Yes.
Haya mashule anajua kabisa kwamba hizi shule ziko na wanafunzi. Na kila shule itataka iseme kwamba huyu mwanafunzi wetu amechaguliwa, acha tumpitishe. Kumpitisha unatumia shilingi 10.
Pesa hii.
Pesa hiyo.
Sasa huu ni ulaghai kiplani.
Sasa kwa sababu sikuulize, kwa mfano mimi ningekuwa na wewe mahali pamoja, sawa? Tuseme watu weke kama best hip hop artist.
Na mimi niko pale, hamna hip hop nafanya.
Hip hop nafanya. Alafu sasa Cosmos, mimi nakuangalia. Naangalia zile kura zako, umepiga kura 100. Na mshindi atangazwa kesho. Mimi natoa tu shilingi zangu 2000 ama 2500. Nalipa kura. Si nimeshakupita Cosmos? Sasa pale kweli ni talanta ama ni pesa imeongea kunipatia tuzo?
Lakini ni kwamba tu sisi kama Cosmos, najua pia pale Kididi na wengine tutafuatilia hizi tuzo mpaka mwisho. Na lazima tujue hatima, lazima tujue hatima ya hizi tuzo.
Kwa hivyo unasema mwenyewe binafsi utafuatilia mpaka mwisho.
Tutafuatilia Mpaka mwisho. Kwa sababu gani? Mimi tayari nishaanza kufuatilia, maana nishaomba nipigiwe kura. Na ngoja nione kama nitashinda ama nitashindwa. Na atakayeshinda katika kategoria yangu, na ngoja nione anapewa nini.
Anapewa nini?
Yaani nitazifuatilia mpaka mwisho.
Ni chuma, ni chuma.
Mimi naifuatilia na script yao.
Wanapewa chuma. Ile zile tuzo.
chuma tuzo, yake, Uniekelee tu hapo. Alafu 10.
Alafu ni hivyo. Wanasema eti kuna, unajua Cosmos, ukisema unataka kuaward mtu, muaward ile kweli kabisa umempatia uzawadi na zawadi ambayo ni ya kueleweka na uhakika. Lakini wale jamaa wako biashara, wako mboka, hakuna swala la kusaidia sanaa ama vipaji. Huyo jamaa anajiita Wiremesh, amesaidia nani? Tuulizane tu. Nani ambaye umeshamuona katika interview ama mahojiano yote amesema kwamba mimi nimesaidiwa na Wiremesh Murume, sijui, wapi? Wapi? Tunaona tu akipiga, tusimuongelee sana tukampatia kiki.
Baada kiki.
Tusimuongelee sana tukampatia kiki. Lakini kama kweli haya maneno ambayo naongea ni ya uongo, watu prove katika zile wakati siku ya award. Watu prove tu siku ya award